Kwenye tano bora hii, je, ni nani? Naomba utulivu, naomba utulivu.
Wa pili, Fatma Suleiman.
Fatma Suleiman na yeye anaingia kwenye tano bora ya Miss Tanzania 2023.
Haya, mwingine Karim Ngoi.
Karim Ngoi anatoka kanda ya vyuo vikuu. Karim.
Tunaye pia Amina Jige.
Amina Jige kutokea Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Amina Jige. Barbara, kwa hiyo imebaki nafasi moja au kuna nafasi ya upendeleo?
Yani hakuna. Sasa huwezi kuangalia usoni, utaona aibu kwa sababu.
Nikuzinge basi kidogo ili usiangalie.
Haya, last but not least. Unasema? Haya, Tracy.
Ladies and gentlemen, Tracy Nabukenya. Oh yes. Hey. Jamani, washukuruni sana watano mliobaki, mtaenda kusubiri nyuma. It has been quite a journey to get here, Rose.
Hatari sana.
Top 5 imeeleweka.
Tunayo.
Wakati basi wapiga picha wakipata picha nzuri kwa ajili ya top 5, mimi ningeomba wangekuja hapa wajipange waone vizuri, wasemaje?
Kabisa. Warembo, tunaomba mrudi mjipange hapa vizuri.
Warembo, hebu taratibu kabisa.
Yeah.
Yes, nyuma, jipange vizuri hapo. Yes, beautiful, elegant, and absolutely exquisite. But only one of them will wear the crown tonight, and her life will forever change. Remember, there's a 10 million prize to be won for the winner, as well as a brand new Mercedes-Benz that is sitting outside. It's parked outside. Ladies and gentlemen, mmoja kati ya warembo hawa maisha yake usiku wa leo yatabadilika baada ya kuitwa Miss Tanzania 2023 2024. Atapata zawadi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, lakini vile vile zawadi yake nyingine itakuwa ni gari jipya kabisa la Mercedes Benz, atembee kishua as the queen that she is, ambayo limepaki pale. Na pamoja na hayo basi atapata nafasi ya kuweza kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia ni Miss World baadaye mwaka huu. The question is, who is it going to be? Judges, tupo tayari kwa ajili ya kuanza kuuliza maswali? Naombeni ishara. Waamuzi, je, tupo tayari kwa ajili ya kuanza kuuliza maswali? Warembo hawa watano wataweza kuulizwa maswali na waamuzi watano ambao wako pale. Naomba wakati wanajibu tuweze kuwa watulivu zaidi, tuwape nafasi ya kujibu. Si kitu rahisi wanapofikia hapa, wote washindi, si ndio Rose?
Kabisa kabisa, hii ndio moment ambayo moto lazima uwake.
Na kwa kweli kweli tunasema asante kwa wadhamini wetu wote ambao wameweza kusababisha mpaka watu kufikia hapa na kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya na The Look, Quantum Infinity pamoja na Star Times. Chief Judge, are we ready?
Yes, we are.
Wonderful. Sawa, tutasubiri mwongozo wako Chief Judge.
Okay. Let's. Amina Jige, your question will come from Kiki. So if you can come forward. Thank you.
Amina Jige huyo kutokea Dar es Salaam anaenda kuuliza swali Kutoka kwa Judge Kiki, wengine wanafahamu kama Kisa.
Njige.
Yes, Madam Kiki.
Amina Njige.
Good evening, Madam Kiki.
Good evening, umependeza sana.
Thank you so much, you too.
Hongera sana kwa kufika top 5.
Thank you very much.
Ungependa kuulizwa swali Kiswahili au Kiingereza?
I would like to be asked in English language, please.
Amina, if you are going to win Miss Tanzania tonight, what is your plan?
Thank you very much. That is actually a very beautiful question. There is this big plan I have. First of all, I would like to continue with my project. I call it Opportunities for a Greater Tomorrow. It aims at reducing poverty directly proportional to unemployment rates. We youth are suffering from unemployment, and this is actually the biggest issue that is facing my community. I would like to do it and make sure that most of the youth are tackling this problem and they're doing great in the community so that they can be able to step up and be great leaders for tomorrow. Thank you very much.
Ladies and gentlemen, Amina Jige. Asante Amina. Looking absolutely radiant in yellow. Huyo ndio Amina Jige. Asante sana Amina. Chief Judge, tunasubiri mwongozo wako kwa judge anayefuata kuuliza swali.
Fatma Suleiman, come forward, please. Your question will be addressed to you by Maznat.
Fatma Suleiman, swali lake litaulizwa naye Maznat. Fatma Suleiman anatokea hapa Dar es Salaam, pia wilaya ya Kinondoni.
Fatma, hongera sana.
Yes, madam. Asante.
Umependeza sana.
Asante, madam.
You look very elegant.
Thank you.
Utapenda nikuulize swali kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili?
I would like to use English.
Fatma, if I give you 10 million today, what will you do with it?
Yes. Thank you so much. If I'll get a chance to get 10 million today, I believe in charity, and I believe that when you have something, you should share it with anyone, and you should share it with people with needs. So I will use that 10 millions to give people with needs. Also, I have my projects of under 5 mortality, which I like to help children, and I have the slogan of save the children and save the future. So I believe that the today's children are the better tomorrow, the tomorrow that we want our children to become, a doctors, a lawyer, nurses, and all other people. So I would like to use that money for charity and my project of under 5 mortality. Thank you.
Makofi kwake Fatma Suleiman Musa, anatokea Kinondoni. Fatma alikuwa ameulizwa, je, akipewa shilingi milioni 10 leo atazitumiaje? Na amejibu kwa ufasaha kabisa akisema kwamba yeye angeweza kutumia pesa zake hizi ambazo kama angeweza kupewa katika kusaidia watu wenye uhitaji zaidi, hususan kwenye projekti yake ambayo inahusiana na vifo vya watoto wadogo chini ya miaka 5, under 5 mortality. Ladies and gentlemen, alikuwa ni Fatma. Chief Judge, nani? Judge yupi anaenda kuuliza swali sasa?
Karim Boy na uhakika uko tayari kabisa kwa ajili ya kupokea swali kutoka kwa Lecturer Shaw.
Karen, entire Tanzania community is hoping you're going to be our ambassador overseas for beauty. Now, which foreign language do you think you're going to learn so that it can help you to achieve your goal?
Thank you so much for the beautiful question.
I believe in the power of embracing diversity. Our world is full of different diversity, language diversity, and cultural diversity. So I think the foreign language that I will use in order to represent our nation well would be a lot of languages. But if I would have to highlight one particular language, that would be English, because English is an international language and it is used worldwide. Thank you so much.
Karen Gowi alikuwa ameulizwa na Judge Shaw kwamba je, yeye angependa kutumia lugha gani, angependa kujifunza lugha gani ya kimataifa kwa ajili ya kusaidia kutangaza Tanzania na utalii wa Tanzania. Akasema kwamba yeye angependa kujifunza Kiingereza na angependa kuzidi kuongea Kiingereza katika kutangaza Tanzania na kutangaza juu ya project zake mbalimbali. Huyo ni Karen Gowi.
Tunaenda sasa hivi kwa Agnes Mamba. Agnes, sogea mbele na swali lako utalipata kutoka kwa Judge Ziza Mona.
Mambo Agnes, ungependa kujibu swali lako kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza?
Poa. English, please.
All right, good. If you get a chance to advise young girl in your country, what is so special you advise them?
Thank you so much for the question. Once I get the chance of advising any young girl to my country, I'll advise them about education awareness on domestic violence. Because I believe most of the people, they lack this education. That's why the problem is still the national pandemic. Educating young girls and educating everyone in my country about this thing, I would love and like to advise everyone I meet apart from the young girls. Thank you so much.
Huyo ni Agnes Mamba, yeye ameulizwa na judge kwamba je, kama angepata nafasi ya kuweza kuongea na msichana mdogo angeweza kumshauri kitu gani hasa? Aha, na amejibu pale akisema kwamba sana sana angeweza kumshauri juu ya kutumia nguvu yake kueleza yale ambayo yanamsibu na atumie sauti yake kiufasaha.
Tracy Nabukera. Wewe nimekupangia mwenyewe, njoo. Tracy, English or Swahili?
Yes? English, please.
Okay. If you were to meet the president, our president today, and you were supposed to present about Tanzania, branding Tanzania campaign, what exactly would you present to her and why?
Thank you. First of all, I'd like to thank her for all the hard work that she's done and for everything that she's putting on to make sure that our country is developing. But one thing that I would like to talk to her about is the promotion of art. Especially in Tanzania, we are blessed with so many artistic futures. Everybody is born with a gift, and I believe everybody should have a chance to show what they have and I believe art can take us to so many places, and it connects us and it helps us express ourselves in a very unique way. Thank you.
Huyo ni Tracy Nabukera. Tracy ameulizwa, je, kama angepata nafasi ya kuweza kuzungumza na rais wa nchi, je, angeweza kuelezea juu ya project ipi mpya ambayo angependa ifanywe? Akasema kwamba angependa kuzungumza kwanza, angempongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, lakini vile vile angeweza kumwambia kwamba ifanyike project maalum kwa ajili ya kutangaza sanaa, na naamini kwamba sanaa inaweza kutumika kama chombo cha kiutalii na kama namna ya mtu kuweza kujielezea. Huyu ni Tracy Nabukera.
Tracy anakamilisha maswali ya top 5, lakini najua sasa moto ushakuwa mzito zaidi. Ni nani ataenda kunyakua taji la Miss Tanzania 2023? Mimi nadhani tupate ka break kidogo tukonge nyoyo, au unasemaje Deo?
Sio mbaya na kusikiliza wewe.
Basi wakati warembo wetu Nadhani kabisa performance ambayo inafuata itaenda kuwa kali kuliko ambazo mmeweza kushuhudia zote kabisa.